After giving my life to Christ, at the same time nikapokea roho ya Lesbianism. Nika shift.
From boys
Nikaokoka na nika shift from boys, nikakuja, yes.
to girls. So it means there is another spirit came after pastor praying.
Ehe. Yes. Then the person who prayed for me anisabazia. Ako na wife na ako na watoto wangapi?
Tatu.
Na yeye ana lead praise and worship. We imagine how many people in church amefanya nao that act.
Ye ni gay.
Yes, yeye ni gay.
My God. How many ladies did you introduce?
Almost 25, 25 and more than.
Oh my God. So hata kama ulitoka, bado anakufuatilia.
Wananifuata. So kwa shule, among the kids, ama the teachers, the matrons, the principals, the head teachers, kuna wao wako into that demonic kingdom.
Yes.
Unaweza kuwa na mzee na ni gay. Unaweza kuwa na bibi na ni lele. Sasa hao wote wenye nimekuwa nao wamekuwa kanisani, the 15 women ni wamama wako kanisani. And they have men.
In their houses.
Na mwanaume akitoka asubuhi 5, mtu ananipigia simu. Ametoka kuja. Before you go to work, ulifanya kitendo. But ukatoka, bibi akaniita. Kama kuna mbaba, aliniambia ako na familia, ako na Gen Zs. Lakini hapendi wanawake na ako na bibi. Anaendaga kwa boys, not men.
Hello, good people, and welcome back again to KG Mtoto wa Mungu TV. First, I want to say thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. I salute you all. Mmekuwa watu wazuri sana. God bless you sana. And today in our show we have this amazing sister who is ready to share a lot with you. A former lele, ama a former lesbian. Yes, imagine she was in a lesbian for 20 years, but right now, amechange na anafanya mambo makubwa makubwa. She's here because of you, or because of your son, or your sister, or your young brother, or your uncle, mtu ambaye anajihusisha na hizo vitu ama hataki any person ajihusisha na hizo vitu, maana ni demonic. Hivyo ndio anasema. But before I introduce her to you good people, kama uko pale nje na umekuwa ukitafuta the best college to go and learn your skill, ama we ni mzazi umekuwa ukishindwa utapataje the best college for your kid, worry no more. Ludox Skills for Life Technical Training Institute is the best of the best vocational college in Kenya. Why am I saying it's the best of the best? When it comes to school fee, ni affordable, accessible, wako along Thika Road. Ukiingia na hiyo barabara ya Mumbi Road, ukielekea pale kwa GSU, wako pale hivyo. The whole apartment ni shule. So kama unasoma hakuna kelele na umelindwa. They offer different skills, different courses like certified nurse assistant, caregiving courses, beauty therapy and cosmetology, plumbing, electrical engineering, computer packages and other diploma courses in ICT. Hii sio jaba. For more information, call the number on the screen. I promise you, you will never regret going there. Now it's about time. What? It's about time. Karibu sana tunapoanza show yetu, maana najua our guest ako ready kukufunza. Wacha nikwambie, kama huku watch part 1, please click the link on the comment, go and watch part 1. Sawa? Because this is part 2 ambaye sasa hii ameamua kukufunza vitu nyingi ambazo zinafanyika ndani ya kanisa, ndani ya dark world, lakini hazionekani. Hello sister, how are you?
Hi, I'm good.
Welcome.
Thank you.
You look smart.
Thank you.
Mombasa inakupeleka fiti.
Asante. Yeah, asante.
Mombasa ni jua ama baridi?
Kuna joto sahi.
Hata huku sasa hatulali. Tunalala usiku, yani hata huwezi jifunika.
Kuna joto sana.
Una feel aje huku? Huku ni moto kuliko kule ama kule ndio moto kuliko huku?
Kule kuna moto. Kule kuna joto sana.
Lakini mko kwa bahari.
Joto iko. Joto iko. Sasa watu wanakaa nje na mkeka, unatulia hapo nje manake ndani huwezi kaa.
Suna Ukisikia nini unaenda kwa maji pale, unaogelea, unarudi kwa kitanda.
Ehe. Unarudi.
Ah, life inaenda fit, si ndio?
Kabisa.
So karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kuja kwako, maana naamini wewe kukuwa tu hapa. Ai, tunaenda kuokoa watu wengi leo.
Amen.
Tunaenda kusaidia watu wengi maana life is spiritual.
Yeah, that's true.
Na watu wengi wana go through a lot. Some of them wako afraid kuongea.
Yes.
Some of them wamekuwa wakitafuta the way wanaweza come up, wameshindwa. But some of them like you now, ume come out.
Yes.
Umeamua, umesema liwe liwalo. No matter what, I don't care what people will say, let me go.
Yes.
Today you are here to expose, tunasema ku expose the things of the dark world.
Yes.
What happens behind the scenes ama in the dark world ambazo watu hatujui. Okay, ulifanya hivyo last time na umeamua ukuje mara ya pili, maana kuna vitu ambazo hatukuongelea ambazo ni vitu ambazo za kushtua sana. But before that, ningependa tu ukajiseme we ni nani kwa wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui.
Okay.
Yes.
Mi naitwa Ruth. Nimetoka place called Kikuyu, a village called Maihe, a mother of one, na I'm born again.
Yes. Okay.
Yeah, I'm born again. Okay, I used to be born again, but ile born again ya uko 50-50.
E.
Uko kwa dunia, uko kwa Mungu.
B. E.
But as for now, I'm truly born again.
Okay.
Yes, and I'm here because I want to enlighten.
Yes.
I want to teach, I want to train, and I want to make sure that people wametoka kwa shetani. Kwa sababu our young people are getting lost.
Yes.
And we need people like me to come out fearless.
Yes. Mm.
Wakuja huku nje, we talk about the things that are happening behind huku, behind the doors, behind the closed doors, chini ya maji.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes, yes, yes. Yes.
We need to talk them out
Mm. Yes.
without fear.
Mm.
I've been thinking of the way Gideon
Mm.
alikuwa anaenda kwa vita.
Yes.
Mungu akamwambiaje, do this Gideon, hawa watu ni wengi sana.
Mm. Mm. Yeah.
I want you to tell them, if you know you are fearful, you go home.
Mm.
Usiende kwa vita.
Mm-hmm.
Naona?
Yes, yes.
So as for me, I'm part of that group yenye ilienda na Gideon kwa vita, because nimeweka fear kando so that I may be of help to someone else.
Mm-hmm. Yes. Yeah, yeah.
Meaning, because by the way, for your information, the last show yenye tulichapa, nilipata maadui wengi sana.
Really?
Yes, because of coming out and talking about my life, coming to the open, and kuna watu wakufurahia.
Yes. Yes. Mm.
Because kuna friends waliniacha.
What?
Kuna place nilikuwa, si niko Coast.
Yes.
Wakati nikikuja huku Nairobi, kuna place huwa nahostiwa.
Yes.
Nikafukuzwa.
What?
And many other things, we are going to talk about them.
Yes.
But point yangu ni, the Bible says that when you lack knowledge, utapotea.
Mm. Yeah. Mm.
Naona?
Mm.
So mimi nimekuja kuletea watu the wisdom and the knowledge yenye nimekuwa from a journey more than 20 years.
Yeah. Yes, yes. Yes. Mm.
Nimekuwa ni kama nilikuwa shule. Na wakati Mungu alinitoa, I want to help someone else to get out of this demonic world.
Mm. Mm. Yes. Let me ask you this question, eh?
Yes.
Umesema after tumefanya the last show, mimi na wewe, watu walikukataa, wengine walikufukuza na wengine marafiki wakakuhepa. Hauko afraid uende uka lose more people?
Yeah, okay. As for me, the Bible says that if God be for you, who can be against you? So watu wakiniacha na Mungu abaki na mimi, it will be okay with me.
Yes.
Yeah, it will be okay with me because the only thing that I need here, it is a heavenly backup.
Yes. Yes. Mm. Wow.
If I have a heavenly backup, I don't need any other backup.
Hiyo already uko nayo.
Naona.
Mm.
So and this demonic kingdom is okay, exposing this demonic kingdom, it is fighting back.
Yes. Yes.
Because since nitoke tena kwa media, nitafika hapo nitakwambia the fights I've been going through.
Yes. Yes. Mm.
Because of exposing this kingdom. Because this is a kingdom, unaona, this is not just an action. Ati we kulala na mwenzako the same sex, it is not just an action.
Yes. It's a demonic thing.
Ati mtu anakuingia nyuma, it is not just an action.
Yes.
Ama mimi kulala na dem, si action tu. It is more than what you see, your physical eyes can see.
Wow.
It is something that is spiritual.
Okay.
Yeah. What I mean is, okay, I don't want to go ahead of myself.
Now, mtu ako like ukisema ni beyond what we see or ni something hatuwezi ona na our eyes, eh? Tuseme ni spiritual thing. It's a demonic thing. But kuna mtu ako hapa ako like, "KG, this is my first time to watch. Please can you just highlight the last part?" Yeah, what you said. Kwa sababu kuna vitu nyingi sana uliongelea pale. Kuna vile ulianza ukiwa mtoto mdogo, ukiwa 6 years. Kuna by the way uli-initiate around 15 ladies, si ndio?
Yeah, women, but pia kuna girls.
Women. Hebu tueleze tu kidogo before tuzame kwa hii ingine.
Okay, now in class 6, wakati nilifika class 6, kuna pastor alikuja kwetu.
Yes. Yeah.
And that pastor akatuombea and I got born again. After giving my life to Christ, at the same time, nikapokea roho ya Lesbianism. This is what I mean. In tuseme unaona sasa niko grade 6. In class 6 by then. Si niko 6 na niko 14. Sasa tulikuwa tunasoma tukiwa wakubwa, nilikuwa around 15 14. Before huyo pastor akuja niekelee mikono, niko napenda tuchali because I had some boyfriends. Nilikuwa na tu boy boy. Naona nilikuwa hata watu wa familia wanatujua uto tu boy boy. Nilikuwa na tu boy boy, hata tulikuwa tunafanya tabia mbaya.
Yes. Okay.
Tulikuwa tunafanya tabia mbaya kwa misitu.
Okay.
Naona na nyuma, mkiwa nyuma ya nini?
Mlikuwa mshaanza kitambo.
Yeah, uto tu tabia mbaya.
Oh.
Si unajua ushago.
To boyfriend, to girlfriend.
Na saa zingine ati kuguzishana, yani kufanya, si unaona ile tu vitu tu nini utoto utoto hapo preteen hapo.
Yes. Sema tu hawa watu wanaelewa.
Sasa hapo preteen tulikuwa tunaenda kwa msitu. Hata tu
Kuhagiana.
mnashikana, mnaguzishana, yani such things, unaona? So saa hiyo sikuwa na that tamaa ya wanawake. I want you to get me right.
Yes.
That time sikuwa na tamaa ya women.
Yes.
Unaona sasa hapa preteen wakati nimeanza kujisikia, my sexual feelings nimeanza kujisikia sasa. I was not attracted at first kwa women. At first ilikuwa kwa boys.
Boyfriend. Boys, men.
But wakati niliokoka, sasa nilikuwa grade 6.
Yes.
Hapa grade 6. Kuna pastor aliniombea. Nikaokoka na that same grade 6 ndio nilianza kuona wasichana sasa. Nika shift gears from kuona the boys nikaona wasichana, na hapo sasa grade 6 ndio nianza kuona teachers.
Boys.
Umenipata? Juu my previous story, nilianzia kwa kusema wakati sasa hizo feelings zilikuja, nilianza kuona the teachers. Sikupeana part of before sasa nianze kuona the teachers si, hapo nyuma.
Yeah. Hapo nyuma ulikuwa unaona tu boy.
Kwa sababu sasa kuona teachers niko sasa hapo 14 15, but hapa kuanzia 11 ushaanza kusikia matiti imekuja nini, umeanza kusikia sasa kuna something. Sasa hapa kwa something niko kwa boys.
Okay. Okay.
Umenipata?
Yes.
Sasa nataka kuonyesha how spiritual it is.
Yes.
Hapa before 14, tuseme before nikifike 14 niko kwa boys. But after sasa kuombewa na huyu pastor, nika shift.
From boys
Nikaokoka na nika shift from boys nikakuja, yes.
to girls. So it means there is another spirit came after pastor praying.
Yes. Then hapo the thing that siuko sure what happened hapa kwa kuombewa sasa, I don't know what happened.
Because there is no way unaweza niambia it after prayer nilikuwa napenda ugali na samaki, after prayer nikapenda.
Cause in standard 5 sikuwa napenda wanawake.
Ulikuwa kwa boys.
Yes.
Hata kama sio
Na hii demon ya lesbianism haikuja standard 7. Ilikuja tu hapo 6 after prayer.
after prayer.
Hapo ni kumaanisha maybe the person who prayed for me alinisabazia.
Bas.
Naona?
Unasikianga usiekewe mikono na kila mtu. Be careful. Mwenye atakuombea, mwenye atakuwekea mikono. Tadhana anakuombea hivi kumbe anakusindilia. So from there ndio ukaanza kupenda mademu.
Yes.
So that spirit took over your life.
Yes, from that time.
Your life.
Yes.
Then ukasahau maboys.
Kabisa. For more than 20 years.
That pastor, umewahi tena?
Nilimwona tu just the other day, nilimwona ametangazwa amekufa. Nilimwona tu kwa mitandao.
Oh my God. So from there hukumwahi muona tena? What was his mission in that family?
Sijui. Because me, all I know, from the word go, sikuwa kwa wanaume. And that is why I'm saying it is spiritual.
Yes.
Na ndio the first new yenye tulifanya, yeah, nilisemaje, ukilala na mtu, it is not just an action.
Video. Yeah.
The Bible says that ukilala na mtu, you become what?
One.
So wewe ukilala na maraya, unakuja unakuwa nini?
One.
Yes. Sasa kama wewe boy, ukienda kwa rere, unakuwa nini?
One.
So utaanza kutamani nani? Si rere sasa, mwenzako.
What?
Naona? Na that's why you find like you are married na unatoka nje ya ndoa chini ya maji, si ndio?
Yes. Yes.
Si unajificha bibi asikuone. Unasahau life is spiritual.
Yes.
Hata unaona sahii nikitoka hapa niende desert, see, when I pray, God will hear the prayer because spiritual is open.
Yes. Yes.
Nikienda US niingie kwa maombi, si I'll still get God.
Yes.
Haya, hata kama ni devil worship, wherever you go, you still be able to access the demonic world.
Yes.
It is the same way with the spiritual. Anywhere you are, you can access. That is why mtu anaweza kuwa gay akiwa US na watoto wako Kenya.
Yes.
That demonic spirit yenye uko nayo huko US na unafanya gayism huko, ita affect watoto here Kenya.
Yes. Mm-hmm.
Umenipata?
Yes, yes.
Because it is spiritual.
Yes.
What do I mean? Kwa familia kuna some strange things huwa kwa familia, like the way unaona kama mimi venye sasa nilikuwa rere, si nilifungua mlango.
Yes. Ya ulele.
Ehe. Sasa apart from the way God sasa alikuja akanisaidia nikatoka, the door was open.
Mm-hmm.
But the moment I came back to my senses and I realized what I'm doing and I repented, I went back to God, I closed that door. Meaning my daughter will not go through the same door. Kwa nini? I closed the what? The door.
Umevunja haya madhabahu.
Yes.
Yeah.
What if I died, nikaacha the door open? That is what happens in families.
Yes. Aha, aha.
Mtu alifanya kitendo, akaacha the door open.
Aha.
Huyo mtu hakufuga, akakufa ama akaingia kwa ulevi, sasa akajisahau.
Hakufunga. Yes.
So the door remains open.
Mm-hmm.
So kama ni poverty, itakuwa inaingia tu kwa familia, ikitoka inaingia tu. The door is open.
Yes. Yes.
Naona kaa ni kitu kaa riches. Naona vitu kaa riches.
Yes.
Pia kwa familia kuna those tuseme hao watu wa nini wako ahead of the family, au mauncles au mashosho guka. Kuna watu walitangulia and they laid a good foundation ya kifedha.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
So they left the door open ya kifedha.
Ya kifedha.
Naona?
Yes.
That's why that family, they don't struggle. Iwa the money wa ina flow. Kwa nini? Door ya pesa iliachwa nini? Open. It is the same way na the demonic.
Yeah. Lazima kuwe na mlango ambayo ilifunguliwa.
Yes. Yes.
Once imefunguliwa.
And that is why kuna place kwa Bible inasema about God giving us key.
Yes. Mm-hmm.
Key ni ya nini? You open and you shut.
Yes.
Nini una open na una shut? Na si kitanda.
Maybe watu wanadhani ni hizi milango.
Si kitanda. It is something that is spiritual.
Yeah, milango ya maisha. Yes.
So kumaanisha in the spiritual realm there are doors.
Yes. Yes.
Yeah, kuna doors ziko. Naona?
Yeah.
So mimi venye sasa nilikuwa kwa lesbianism, if I didn't stop, that was a door I had opened for my generations.
To come
Not just a generation, generations.
forth.
Yes.
Inaenda forward.
Watakuwa naulizaje, sasa hii kitu ilitoka wapi? Kumbe nyanya alikufa. Sa, ni mimi sasa nilizeeka na nikaku, but I left the what? The door open.
Kai. Hapo umetufungua. Now mtu ako like ulikuwa 20 years, eh? Pale before tuingie kwa ingine, 20 years. 20 years, ukawa kwa ile ingine ulisema uliinitiate 15 women married wenye wameolewa.
Yes. Yes.
Now this wenye wameolewa kumaanisha ni mlango alifungua kwa ndoa zao.
Kabisa, 100%.
What will happen to their family now?
That is a destruction. Straight away. Wacha nikwambie, unaona hata tukisema those days nilale na wewe once.
Here.
Once tu hivi, it is a door that is open.
Here. Once.
Once tu.
Hiyo siku ya kwanza hiyo.
Hiyo umefanya kitendo na mtu, that the door is open.
Here.
Haifungukati ati pole pole, umefanya, it is open. So your kid atakuwa gay, atafanya masturbation, atafanya what you have been doing.
But now the problem is their husbands. Walijua? Hawakujua obvious.
Hawakujua. Hawakujua.
Do you regret?
Yes, I do. I do, I do.
Kwa sababu kuinitiate 15 women.
Now, this is what makes me bitter. Na inanifanya nikikuja kwa media, I'm not fearful and I'm not afraid.
Yes.
Kwa nini? Imagine the 15 women.
Yes.
Si kumbuka shule venye tulikuwa tunachorewa 1, unaweka 2, 2, 3, inaweza ikizaa, ikizaa, ikizaa. That is what I did. Because ukiinitiate mtu mmoja, tukiachana, si atatafuta mwenzake mwingine azae.
Yes. Yes.
Hawa 15 women si wazaane, mtu azae mtu mmoja mmoja. Na hao mwenye sasa umezaa naye azae. Unaona?
Yes.
So like hii kitu iko and it is hidden. Kuna jamaa alinipigia akaniambia nimekuona kwa media. Akaniambia kwa Naivasha. He's a guy of that 5 years of age.
Yes.
Akaniambia ako na wife na ako na watoto wangapi?
Tatu.
Na yeye ana lead praise and worship. Naona? Na ku lead that praise and worship, na yeye ni wa kanisa na ni figure inaonekana huyu jamaa ako sawa. We imagine how many people in church amefanya nao that act.
Ye ni gay.
Yes, yeye ni gay.
My God.
Jamaa wa keyboard, kuna tu youth youth, au wote chini.
Hata wewe ulikuwa church by the way. Church uliangusha mmoja? Hukuweza kuangusha.
Niliangusha.
Uliangusha kama
Mimi hao wote walikuwa watu wa church. I didn't deal with people outside church.
wakati uko church, unajua these things watu wanaonanga kama ni jaba. Wakati uko church ukiwa lele, na huwa tunaambiwa madhabahu ni a holy place, mahali penye dhambi huwezi enda. Wewe uliweza aje kwenda kwa hiyo madhabahu na wewe ni mwenye dhambi?
Okay, what happens is God is God of mercy.
Okay.
And God gives you time to repent. Naona Mungu hawezi kuangusha ati once ati you have committed akuangushe like the way of Ananias and Sapphira in the book of Acts.
Okay.
Our God is God of mercy. So Mungu huwa anakupea time. What happens in the book of Proverbs, the Bible says that your wickedness will catch up with you. Si Mungu atakupunish. It is your wickedness. Unaona the wickedness that you are doing, it is the one that will haunt you
Yes. Later.
later. Naona the Bible says that it will find you out. What do I mean? Sahi kuna mtu gay, alikuwa gay, sahi anafungwa diaper.
Yes.
Haya, ni nini imempata? Ni Mungu amempunish? It is the wickedness yenye alikuwa anafanya imemfind out.
Yes.
Haya, sahi kuna mtu anatumia ARV, sio? Alikuwa gay ama rere, akapata ukimwi. Ni Mungu amempunish? It is your wickedness imecatch up na wewe.
Oh.
Umenipata?
Yes.
So ukifanya you can do these things not knowing that in the spiritual realm there is something that is happening.
Yeah. Okay.
The wickedness you are doing, unaona ni kama ati unajifurahisha, si kujifurahisha.
Yes.
That thing that you are doing ni kama kulea nyoka.
Itakuuma baadaye.
Itakuuma. Itakukujia, itakuuma one day. And let me tell you something.
Haijalishi ni muda gani.
The devil is not merciful. Let me tell you.
Okay.
The devil will not be merciful. Unaona huyo mwenye anakunywa ARV, huyo mwenye ako kwa diaper, shetani anamsaidia?
Mm-mm.
Hamsaidii. Now the devil has kicked back. Shetani amekick back where you just continue suffering.
Anamwangalia sasa. Ashamuini.
Kabisa. Naona. Then the target of the enemy, it is not outside. Unaona huyo mwenye anakunywa pombe, huyo hawezi kuwa gay.
Eh.
And that is why you find right now kanisani ndio kumekuwa wazimu. Unapata reverend ako na kora,
Mm.
ako ni gay.
Why?
Kuna pastor ni gay, kuna pastor ni rere. Unaona, kwa sababu the target of the enemy, it is not to destroy wenye wako nje, kwa sababu mwenye hajaokoka ni wake.
Mm. Okay.
So I don't have to waste my time coming after you and you are mine. So I'm after those who knows God.
By the way. Mm. Yeah.
Naona, and this demon is always against God.
Yeah.
Unajua kivipi?
Mm.
In the book of Genesis, the Bible says that go and multiply, go and increase.
Yes. Yeah. Yes.
God wants a family. Si mwanamke na mwanamke, si mwanamume na mwanamume.
Yes. Mm-mm. Hapana.
God's heart is a family.
Mm. Yes.
Father, mother and children.
Yes.
Naona?
Mm.
But sisi, mimi, like me, at my age, I should be having a family, not almost like you.
Yes.
Unaona? But now I didn't.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Now, this is what I'm saying. It is spiritual. Wewe utafanya umejificha, but it will catch up with you.
Yes.
Unaona?
Mm.
Na hii ku catch up ni, sasa hii ninafaa kuwa na familia, but sina.
Yes.
What am I suffering?
Yes, hauna.
It is not a punishment from God.
Mm-mm.
It is the sin that I did. Sasa ndio ina hey, the sin that I did, it is not God's punishment.
Hound. Mm. Yes.
Sasa tuseme for example, mtu wa smoke apatikana na lung cancer.
Yeah. Yes.
Daktari aseme ni hiyo smoke yenye imekuwa ukifanya nini? Ni Mungu amekupunish.
Ukivuta. Mm-mm. Ulikuwa nafanya kisiri, imekuja kiwazi.
Haya, ehe. Sasa drive ukiwa mlevi.
Haki.
If you cause an accident, ni Mungu amekuua.
Mm-mm.
Alafu sasa.
Kwa hii ukiwa lele, ukiwa kwa hiyo dunia ingine, maana saa hizi uko kwa Mungu, ulideal tu na only married women au kudeal na any girl ama teenagers ama any small girls?
Kuna tusichana, nilikuwa na tusichana.
Yes, tell us about it. Huku mention kwa ile ingine.
Siku mention kwa sababu uto tusichana ni kutoka kijiji huko kwenye, yani home.
Why? Oh.
So I thought like when I mention watu wanaweza area, unajua inaitwa area, wanaweza guess nani na nani.
Ni nani na nani na nani?
Nana.
So kando na hao 15 ulikuwa na wengine wadogo.
Nilikuwa na sichana around almost 10.
Oh my God. Uliinitiate.
Yes, almost 10.
So how many ladies? Kwa sababu sasa wote tu si ni ladies.
Almost tuseme more than 20. More than 20.
You initiated to lesbianism.
Yes. Because women, specific women, yani mtu wa mtu ni 15.
Kwani msichana na nyinyi wote si wote ni wasichana tu?
Kuna married. Okay, married. Tuseme mtu wa mtu ni a married woman. Ako kwake.
Wacha tuseme ladies, wacha tuseme ladies. How many ladies did you introduce?
Almost 25.
Oh my God.
25 ama more than.
25 ladies uliinitiate.
Yes.
Na then after that unawawacha. So kila mtu atafute wake.
Sasa imagine hiyo kuzalisha. Unazalisha. The devil had made me the bridge. And that is what I've been going through. Shetani imekuwa kinitafuta sana. Na sababu ya kunitafuta, it cause one servant ameacha kazi, nimeresign. I have disconnected, I have cut the cord.
Yes.
Sasa haizi nitumia tena.
Yes.
Now the devil ana imagine the work that I've been doing, nani atakuwa akiifanya?
Yes.
Because since nitoke, nimekuwa niki-experience strange things.
Like?
Like shetani amekuwa kujaribu kuniua. Kuna place on my way to Naivasha, nikidrive, kuna place huwa nikifika, like si niko kwa steering, gari yangu by force inatolewa kwa barabara, as in nimeshikilia steering na tight kabisa, kawaida tu I'm driving.
Yes. Yes. Hey.
Yeye nasikia yani inakatwa huku, kuna unaweza anguka, kuna mteremko.
Yani kabisa, yani mimi nakaa yani nimejishikilia hadi miguu. Kwa sababu hadi kuna siku niliachilia hadi nikashika. Kusi unaona ukiingia kwa gari venye unashikaga ndio.
Yes. Kale kanini kaapa.
Yani kabisa inakatwa. Nasema Jesus, inaachiliwa na inarudi. The last time wakati nilipita hapo ilitolewa kabisa kwa barabara.
What are you saying? Eh.
Na nilikuwa na some passengers.
Yes.
I'm the driver, niko na passengers.
Yes.
Ikatolewa kabisa, unaona hii miguu ya side moja ikainuka.
Yes.
Watu wakaanza kuscream. Wakaanza ni nini?
Mm.
Nikasema Jesus. Hata mimi sasa hiyo nimeachilia kila kitu hapa chini, nimeachilia steering, nimeachilia kila kitu.
Yes. Mm.
Nikasema Jesus, ikarudi boom, ikarudi hivi. Watu wakaniuliza ni nini? Nikasema ah, kwani nyinyi hamkuona mbuzi?
Hani bado anakufight.
Yaani, lakini sasa hapa kwa kuona mbuzi niliwafunga macho.
Mm. Mm. Wasishtuke.
Wasistuke waseme huyu kuna mashetani zake. Kwani wanasema nini nini na sisi hatuoni.
Yeah.
Naona nikaona nikisema kuna force wataona wewe uko na mashetani.
Yes.
Nikasema ni mbuzi.
So hata kama ulitoka bado anakufuatilia.
Wananifuata. Nikiingia matatu, hii matatu ya kubeba abiria huwa haifiki.
Mm. Kawaida tu za barabara.
Hata sasa tukiwa na wewe
What are you saying?
haifikagi destination.
So unasafiri na nini?
Sasa nikitoka Mombasa gari ilianguka. Unaona wakati nilitoka show, gari ya Mombasa ilianguka nikiwa ndani na iligongwa penye mimi nilikuwa. Kuna siku nimekuja Nairobi na 3 days, nikiingia gari inaharibika.
Jesus Christ.
Nikiingia gari inaharibika.
Life is spiritual.
Haya, nikienda kwa gari niko nini za basi za Mombasa, nikikuja iko kwa mlima inakosa brake, inaanza kurudi nyuma na ni gari mzito imejaa watu.
Kwa sababu uko ndani.
Niko ndani. Nikiingia kwa motorbike, motorbike inagongwa. Just the other day sitakupea ati far from today. Juzi tu mtoto amemaliza exam.
Yes.
Hii tu ya this sijui last month.
Yes.
Nikasema kwa sababu school bus huwa hazioperate wakati wa exam.
Yes.
Nikaambia mtoto nikasema acha leo nimwende na nini? Na bike.
Yes.
Juu nilikuwa nimeenda exercise, nikasema acha niturudi na nini? Na bike.
Yes.
Tukaingia bike.
Hmm.
Kuingia bike, ai, gari yani imegongwa, yani bike imekuja sijui imekosa brake imefanya nini. Tukaingia gari ingine nyuma, boom!
What?
Chini. Just the other day.
My God.
Si ati iko far. Wacha hata huko sasa, hata huko far sana.
Eh.
Balkoni yangu ndio nikuje sasa huku kwa nini studio.
Mm. Yeah. Yeah.
Nimepata acha imepakwa damu. Hata sikuosha. Hata sasa ukitaka tu nipigie mtu atuchukulie balcony video hivi. Ngoja hata nikuonyeshe.
Jesus.
Kwa kabisa kabisa kabisa, acha nikuonyeshe damu.
Ani the devil anakuandama hiyo design.
Uniambie kama hii ni fake.
Ani for 20 years.
Imepakwa, yani imepakwa, hiyo ni part of. Iko na hadi la dhidhi hata huwezi itaka kudi nini.
What? Jesus Christ. Life is spiritual. Hii ni damu anakuja wanapaka wenyewe.
Nikiosha wanapaka. Saa zingine unaona felt pen.
Hmm.
Felt pen ile tulikuwa tunatumia kitambo, ile yani unakunywisha nini hiyo?
Yes. Yeah. Fountain pen. Hmm.
Wanakuja hiyo kitu wanaweka drop hapo hapo hapo. Kama hawatapaka wataweka hivyo.
Yeah. Ili we sasa wanakutorment.
Yes.
Ndio urudi kwao.
Sasa sijui, lakini the bad thing about, yani okay, tuseme the good thing about this thing, me, I'm one person who is fearless.
Mm. I like that.
I'm so fearless. Yani I don't fear nothing.
Mm. Yes.
Juzi mtoto aliniamsha, mam, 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 sikia, mam, mam, sikia.
Yeah.
Nikamuuliza nini? Sikia, nikasikiza. Kumbe kwa balcony kuna bucket, kuna venye si tunaekaga bucket na basin pamoja ndio nini kule nini space.
Mm. Yes. Mm.
Yani mtu ana na ni usiku saa 7 zinasukuma from one end to another kwa balcony. One end to another, zinarudishwa. Mtoto akaniamsha, mam, ni nini? Nikasikiza, nikasikia ni mtu anasukuma, nikamwambia wacha nazo, wacha naye atachoka.
Yes.
Tukalala. Mimi nikalala nikaacha mtoto. Pia yeye akafanya nini?
Nikalala.
Sikufanya anything. Asubuhi nilipata tu zimerudishwa.
Eh.
Tuko tu na mtoto hapo, mtoto ako kwa simu na mimi niko kwa simu na tumeweka TV mute.
Yeah. Yes. Mm.
Coins zinamwagwa. Unasikia coins kwa nyumba. Chutu, yani zinaanza. Si unasikia coin venye inapoteaga ikinini?
Pingalia, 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 pingalia.
Ehe. Tunatafuta coins, hatuoni hata moja.
Hata shilingi.
Tuko hapo tiles, unaona ikivibrate.
Tiles.
Hii imeshikwa kabisa chini. Tuko hapo na mtoto, meza ina move. Yaani hata mtoto alizoea. Nimwambia never get scared of anything.
Hiyo ni dunia tu tuko saa hii ama mnakuwa umeenda dunia ingine?
Saa hii tuko tu hapo kwa TV.
Ama ni kwa ndoto saa hizo?
Tuko tu sasa, si hata niko kwa kiti side yako kuna, unajua kwa nyumba kila mtu anakuwa ni kama ako na kiti yake. Mimi nimeko tu kwa sofa, niko tu kwa simu. Naye mtoto kwa koka tumenyamaziana. Unasikia tu meza imesukumwa ama meza iko kwa hewa ina nini.
Puh.
Ama saa zingine tumekaa tu unasikia degu, si unajua degu? Unasikia degu zimemwagwa kwa sink. Hii ninio, hii ya kuoshea vyombo. Unasikia degu yani zinamwagwa kwa nini? Kwa that sink. Saa zingine asubuhi nikiamka 5, nikienda washroom, napata mtu ametake shower.
Yes.
Unapata sabuni inanuka huko, unapata masabuni kwa wall na maji bado kwa shower, bado ina nini?
Ni hot.
Bado ina ehe.
Inadondoka.
Naona.
So hizo ndio vitu ume go through.
Sana zigi hata yes, hata juzi tu mtoto wakati bado nampeleka shule, tumetoka estate, tumetoka hapo kwa gate.
Kwa sababu umetoka. Yes.
Tunagojea ninio basi ya shule. Ni 5 alikuwa anapikiwa wa kwanza kwanza kwa sababu sisi tunachukua first ndio basi iende ikichukua wengine. So 5 tuko hapo. Jamaa anakuja, a very huge guy. Anakuja anasimama in front of me kabisa kabisa hapa na nimebeba bag, mtoto niko naye hapa hivi. Jamaa akanikaribia, akakuja akaniambia nimekuja na SGR. Sasa na ni stranger, nimekuja na SGR. And nimekuja kwa sababu yako. Akanitolea pistol. Akanitolea pistol hapo kwa gate. Sasa nikamuuliza unataka nini?
Yes.
Na nikaona huyu jamaa ako serious, nikaita soja hapo. Soja hapo kwa gate akakuja. Akauliza huyu jamaa ni nini, akamfukuza. Mtoto akafanya nini? Basi kafika, mtoto akaenda na basi. Mimi nikavuka the other side, ndio nilikuwa naenda town. Nikaingia matatu. Before niingie matatu, ndio huyu jamaa tena. Si soja, tumetoka kwa soja na mtoto ameenda sasa.
Yes.
Tena ndio huyo ameanza kunisumbua, amenitolea pistol. Nikamuulizaje?
Yeah.
Do you know Jesus? The guy disappeared. Sikumuona tena.
Let me ask you this question. Now, this all experience ni after tu umetoka kukua lele.
Yes.
So kumaanisha in the kingdom of darkness ulikuwa like a queen. Kwa sababu
I guess cause more than 20 years, it's a lot.
yeah, 20 years and also umekuwa umeinitiate like 25 women kwenda mbele.
Yes.
Na sasa imagine, sawa, tuseme 20 years, sawa, 25 women. Now sema tu every one lady alete 25 25. So how many women ambao time yako, your time, walikuwa initiated in the kingdom of darkness?
Ni wengi.
So let's say like 200, 300 women.
3 months ago ama 2, tulikuwa tumelala.
Yes.
This is the, yani among those experiences, hiyo ndio this, yani ilini affect sana.
Yeah.
Tumelala, si ukilala una switch off.
Right.
Na tumelala saa 7, sasa ni kwa tuseme niite dream ama vision. Kwa dream, yani tumelala, but mimi kwa dream sijui ni vision ama ni dream, naona light. Yani tumelala but kuna light bedroom. Naona mtu akakocha amefungua, ameingia. A guy, okay, sijui ni jeda, but alikuwa amevaa kitenge ya yellow na maua ya brownish. Akaingia vizuri, then akaregesha na akafunga, aka switch off. Sasa stima. Akasimama hapo kwa mlango akaniambiaje, wewe niwe umeamua katika hii familia wewe ndio utatutoa. Yaani wewe katika hii familia hao watu wote wamekuwa before wewe, hawakututoa. Sasa wewe ni unataka kututoa. Akaniambiaje, you're going to see us, utatuona.
What?
Akatoka.
In spirit.
Akatoka. Akadisappear. Utatufanya nini?
Utaona.
Sasa next time nikikuja kwa show nitakwambia what happened.
Now, hiyo ni experience tu umeona. But now kuna mtu ako like, surely kama ulikuwa church na ulikuwa unafanya these things na ulikuwa unamwimbia Mungu.
Yes.
Kama ulikuwa church na wewe ndio ulikuwa una initiate people in the dark world of lesbianism. Mtu ako like, afadhali wewe Yesu amekuja kusema, but now how many people ambao wako pia kwa ndoa na ni lele? Pia kuna issue ya watoto ambao wameingia lele. Sijui kama umepata na hiyo issue.
Ni wengi sana watoto. Juzi kuna mtu alinipigia rewatch hii show yako from Kisumu.
Yeah.
Akaniambia, sitazitaja shule.
Hiyo usitaje shule ama nini.
Akaniambia hizo shule, yani it is dominated. Yani wameoana.
What?
Wasichana, alinipigia simu akaniambia nakuomba tu. Kuja tu.
Ndani ya shule?
Kuja tu Kisumu. Yani shule ya huko hakuna.
Oh my God.
Yani hakuna. Yani mtoto wako ako shule but ako initiated without your knowledge kama mzazi.
Yes.
Matron si ako shule.
Yeah.
Ni maybe ni agent na hujui. Anatumika. Most of matrons au wanakuwaga akitumika sana.
Yeah.
Unajua, what happens?
Tueleze.
What happens with a spirit?
Yes.
A spirit cannot have access into the physical world without a body.
Yes.
So unaona hizo mashule lazima kukuwe na mtu, a physical, someone physical anatumika.
Yeah. Hapo.
Unasema venye mimi nitumika physical kuinitiate kwa shule, lazima kukuwe na someone ama people wanatumika physically kuinitiate.
Yes. Yes.
So kwa shule, among the kids ama the teachers, the matrons, the principals, the head teachers, kuna wao wako into that demonic kingdom.
Yes.
And those are the gates. Those are the gates yenye shetani sasa anatumia ku access. Unaona, in a family, in a institution, in a school, there must be a gate ya shetani kupitia. Na hapo ndio nimekwambia those gates. Lazima matron afungue, lazima head teacher afungue, lazima principal afungue, ama a certain student afungue, ndio shetani apate nini? The access. Haezi access watoto.
Yes.
Na that's why ulikuwa unasikia, ama sahii pia bado iko, unasikia kuna mtu anatembea shule, mmelala usiku, hao wanaitwa sijui night what.
Night runners.
Hao unasikiaga shule wako ati mnaona naona. Haezi kuja, that demonic spirit haiwezi kuja kama hakuna a physical body. Unaona? Huyo mtu yani ni kama lazima asimamie, shetani lazima asimamie hapa ndio operate. Meaning lazima akuwe na mtu wake.
Agent.
Yes.
Mwenye ako hapo ndio ana nini?
Yes.
But mtu ako like, wewe kwa wale ambao uliinitiate, umeipatana na one of them after umetoka na unashare hizi story?
Sahii wamenipigia simu after kushare my number on air. Unajua ukishaachana na mtu, saa zingine sasa namba huwa zinafanya nini?
Zinatembea.
Mkiachana na mtu na
Namba zinapotea. So sasa wanaipata.
Sasa wamenipata.
Wanakupigia wanasema nini sasa?
Kuna hey, nakwambia.
Kwa sababu
Hey.
Wanasema nini?
Kuna mwingine aliniambia, "I want us to rekindle the fire once again."
What?
Hey, I want us to rekindle the fire once again.
What?
Wewe una testify umetoka, lakini mtu anataka mrudi Misri.
Yes. Ama hawaamini. Ama hawaamini kama walitoka.
Wataamini.
Amwamini nyinyi.
Kuna hata kuna chats hata naweza kuonyesha. Kuna mtu anataka ananioffer anything. Ananioffer anything. Sasa sijui ni kutoka kwa the demonic, kama ni mtu ako sawa, sijui. Aliniambia, "I'm going to offer you anything.
For what? Or because of why?
You take me." Yani ukuje, yani urudi, tukae sisi. Yani tukue sisi.
O wewe na yeye.
Yeah. If you want a car, I will offer you the car you want.
Ni mtu unajua ama ni mtu tu ujui?
Ah, alinitoa tu hapa. Huyo hakuwa ananijua.
Oh, okay.
Aliwatch akanipigia, enyewe nimekuona.
Yeah.
Naona.
Ako na live kwa mansion, ako na hii na hii na hii, anauliza unataka nini?
Mm.
So what do I mean? This demon haitakai kuachwa. Na si hii demon peke yake. Because it is a loss into the kingdom of darkness.
Mm.
A big loss.
Loss, yes.
Yes.
A big one.
Yes, it is a big one. Kwa sababu mtu ana initiate hao watu wote na umekaa kwao for more than 20 years. Eh?
Imagine.
Mm? Hata unaona wachawi. Wachawi sinaonaga wachawi wanakuwa wamezeeka zeeka.
Eh.
Kwa sababu mtu alichukuliwa kuwa mtoto, sasa amezeekea kazini. Huyo ni mtu akona experience.
Yes.
Akona experience ya kutosha. Mm? Mimi sahi nikisema sahi tuko na wewe, niseme kuna mama nataka, nitamweka kwa box.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Wow, umesa.
Nimeokoka sahi siwezi weka. But mimi nikitarget tu ni huyu, nitamweka.
Eh. Eh. What?
Kwa sababu niko na that experience where to start and where to end.
Eh. Eh. Na hata huwezi endea wadogo sasa. Unaendea ma pro. Au wazito ndio utaendea.
Sasa tutoto wazito, acha na tutoto twa shule, acha tusome.
Eh.
Wa mama.
Mm.
Nasema mama.
Mm. Au ndio utaendea.
Nikisema nikitarget ni point ni huyu, nikitaka na mimi huwa nasema hata wenye wanatoka, I advise them cause kama mimi saa hii sijafungwa, ati nimefungwa miguu, nimefungwa mikono, ati siwezi act, siwezi tenda kutafuta.
Ukitaka. Eh. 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 Eh.
I'm able to through my willingness naweza enda nitafute ama nikose kutafuta, depending with the decision you have made.
Yeah.
Naona I can decide to go forth, nitafute mtu ama niseme sitatafanya nini, sitatafuta. So hata wenye wanatoka, kuna mwenye jana aliniambia, hey, lakini mimi nakuwaga na feeling sana, siwezi acha.
Mm.
Hii kitu nani KG, si ati hazitakuwa feelings ziko
24/7.
24/7, but it is you to say no.
Mm, mm.
Naona kwa sababu kitu imekuwa for more than 25, more than 20 years.
Yes.
Ukiona dem mwenye ulikuwa that time una admire, sio si shetani anaweza kuonyesha, hey, na huyu ako sawa.
Eh. Mm, mm.
So it means unafanya nini? Unaweka stop, unaweka break, unasema hapana.
Yes. Mm.
Ni kama wewe saa hii, kama uko na wife, ni kumaanisha huoni madem, lakini unaweka nini?
Yes. Mm. Naona. Si hata wanakuja tu huko studio.
Alafu sasa unaweka break, unasema a.
Eh, break na respect. Mm. Yes.
Lakini sasa ukisema ati ukiona ati unapita na yeye, unapita naye, utapita na wote na utaremain tu kwa shetani.
Church people ambao uliserve na wao, now that wameona story wamekubebaje?
Sina marafiki.
Eh?
Sina rafiki.
Mm.
Nimeachwa tu na Mungu.
So ukitoka hapo nje ni wewe peke yako.
Kuna mtu, let me give you a good example.
Mm.
Wakati nitoka sasa Nairobi nikarudi Coast, kuna a place nilikuwa naenda na a certain woman.
Mm. Mm.
Nikamwambia tulikuwa tuta visit someone.
Yeah.
Do you know aliniambiaje? Wewe tembea tukutane kwa gate.
Mm.
Sitaki tuonekane.
Mm.
We tupatane kwa nini? Gate B.
Mm.
So mimi nikatembea kwa hii chochoro tukapatana gate B.
Get peace. Mm.
Naye akapita huku, tukafanya nini?
Mkapatana.
Kwa sababu walking together ni noma.
Kwa sababu ushaonekana.
Yeah, haya oko kama ni teenager, huwezi tembea na teenager.
Mm.
Kwa sababu wamama atasema, hey, we mtoto wako, hey, chunga sana.
Oh, wanasema kwa umbali. What about wafanyikazi? Kwa sababu uko na wafanyikazi wanakubebanga aje?
Wafanyikazi ni wanaume. You know, drivers, unajua ni wanaume.
Oh, hao ni kazi.
Au hata
Sisi tunatafuta pesa, sisi hatuna hiyo. Hiyo ni mambo yako.
wanaume wanatafuta kazi. I mean wanachapa tu kazi.
Eh, kwanza anasema hiyo ni mambo yako. Mi bora nimelipwa, mi sina hiyo mambo.
Ehe, so wanaume wangu, yani as in my workers ni wanaume.
Okay. Na wanakuona.
Hawana shida. Wananiona. As long as gari yako iko sawa, yenye uko nayo kazi.
Eh.
Mimi hata hatuonani. Sasa hata sasa nimeongea na wao asubuhi hatuonani.
Oh, unaweza kaa how long before muonane na wao?
Hata unaweza kaa mwaka. Kwa sababu mimi kama tuseme garage, wanajua ni gani. Hao jamaa wa garage wananijua.
Yes.
Kama ni kwa spare wananijua.
Yes.
Hao, so hakuna any place
Utapatana.
ni garage service hata hanipigi ni mama niko garage. Mi kazi yangu ni kutumia kwa WhatsApp.
Ampatanangi kwa barabara ukizunguka ukienda shughuli zako.
Ya, nikiwa tuseme niko kwa matatu na drive nini nini, tutaonana, nitamuona. Nitamuona, lakini unajua huwezi shida tukishidia mtu ati nimekuona.
Oh. Oh, utaona ndio hiyo gari yangu imepita. Na sasa nataka, umesema una marafiki. For how long utaendelea hivyo?
Bila marafiki.
For how long utaendelea hivyo? Bila marafiki, umeachwa na Mungu. Na wewe tunaambiwa, oh, duniani lazima ukuwe na marafiki pia. Mtu sijui nini nini. For how long utaendelea hivyo? Unaona uta stand.
Yeah, I will.
Utawin hii fight kwa sababu unafightiwa na people, also na spirit.
I will. I will. I will. Na nimekuambiaje nikianzia, if God be for you, who can be against you?
Yeah.
The person I need most, it is God.
Sio binadamu.
Kwa sababu if God says atakupigania, that is what he means.
Yes.
Wewe unacheza na Mungu.
Mungu, I believe in God.
Hey.
Eish. Mungu ni wa ajabu, achana.
Mimi wakati nilishare story yangu, kufika nyumbani kwenye nilikuwa na nimehostiwa.
Hey.
Nilifika jamaa akakuja akaniambiaje, You are not part of my family. Get out of my house. Get out of my house. You're not part of my family. I packed jioni and I went. But I was so happy. Unajua ni kwa nini? Najua ni shetani sasa anajaribu kurusha kicks.
Yeah.
Kicks.
I make sure kila kona.
Kicks. And I'm proud. You know, I'm proud kukosa friends kwa sababu ya ku expose the devil and exalting the name of God.
Yes.
I'm so proud. Hata nikaachwa na kila mtu na Mungu anasimama na mimi, it's enough.
Hey.
Hiyo inatosha.
Family members wamestick na wewe?
Some and some no.
Why?
Because most of them walisema nimeletea family shame.
Oh my God.
Kuna wenye hawaniongeleshi, others cannot pick my calls, but I'm okay. What they are going to catch up with me later. Yes.
Watakuja kuelewa kumbe msichana yetu alikuwa amepotea, amerudi kwa Mungu. Na si tena tufight sisi. Now, kuna hii nini ambayo hebu tuongelee about married people. Married people, umesema wengi wao, wengine wao kwa lele, wengine kwa gayism. How come? Hata kama Yesu alidina wanawake walikuwa kwa marriage, but how come a person anaweza kuwa lele na akuwe kwa marriage
Unaona 50%?
na baada akuwe na bwana yake?
Unaona 50%?
Hey.
Wacha nikwambie 50%.
Hey.
Watu wanakuaga wamekaa 50-50. Watu wengi sana wako kwa urere na gay. Na sikwambia ati thinking, because I have been there. I have been there, I know. Unaweza kuwa na mzee na ni gay. Unaweza kuwa na bibi na ni lele. Sasa hao wote wenye nimekuwa nao wamekuwa kanisani. The 15 women ni wamama wako kanisani. And they have men.
In their houses.
Na mwanaume akitoka asubuhi 5, mtu ananipigia simu. Ametoka kuja.
Na wewe ungeenda tu bila kunini?
But you know, okay, sitaki kutetea this demon, but still men kuna issue. Kwa sababu nikicompare what women wamekuwa wakisema, yani they have been talking one language.
About men.
Yes, there is something that men are not doing.
Like?
Well, now, sitaki kusupport this demon, ati nipigie tikegere ni support.
Ni kusema tu unasema.
Neither am I supporting women ati wa opt to go to women wenzao kwa sababu mwanamume hafanyi.
Yes.
Example ni, I have a friend of mine, not long time ago, like miezi 3 hivi 4, amedivorce. Walikuwa wamefile, nimekuwa ni kesi until ikakuwa wamefile. Kwa sababu ya nini? Dem kuna kitu anataka kufanyiwa na hawa ni watu wa church. They did a church wedding.
Yes.
Walikuwa hadi na rings. Kuna kitu dem anataka kufanyiwa na mzee. Lakini mzee anasema it is ungodly.
Okay. Kitu gani hiyo? Sasa tukae tusikie.
Kuna kitu mwanamke anataka kufanyiwa na huyu mume wake, lakini mume anasema hii sio watu wameokoka wanafaa kufanya.
Vitu kama gani? Kama gani?
Ndio unajua tunafunza dunia.
Ah, unajua
Be open to us.
hai vitu zingine hazinaga majina.
Be open to us. Hawa ni watu wazima. By the way, show yangu according to YouTube wananionyesha show yangu inawatchiwa na watu kutoka 25 years.
Uko sure?
Au sio watoto. 'Cause huwa naangalia kwa nini ya YouTube 25. So kumaanisha huyu mtu ashamaliza form 4. Huyu ni mtu anajua dhambi na yenye sio dhambi. Huyu mtu anajua yes na no. Na hata siku hizi watoto, unaona venye unashindwa kuongea. Kuna tu mtoto tu ukimweka kwa hii kamera, atakwambia tu A, B, C, D bila kuoga. 'Cause hata kama hajafanya anazionanga.
Anazijua.
Yes. So ni vitu gani hizo unasema au mabibi uliinitiate hawakufanyiwa ndio wewe ukawafanyia ndio akaweza kukwamilia?
Okay, wacha tuachane na hawa wa kudivorce. Sasa wacha nikuje kwa majority. Hii majority. Last time wakati nilikuwa hapa, I remember nilisema men wanatakaga sex, but women, they are not after sex. Women, they want to be loved, and men, they want sex.
Yes.
Love is not what you say. Love is an action. So what women are lacking from men ama marriages, it is what we call love. And see love, ati ile unaambia baby I love you.
I love you, I love you.
Uh-uh. Love in action.
How?
When you go to bed, let me nifafanue kiasi. When you go to bed, kaa wewe kutoka kwa show. Si umefunga show zako, umechoka, umeenda home.
Yeah.
Uta take shower, you take supper, you watch news saa 3, then you go to bed. Naye bibi amalizie malizie, bibi akuje afike kitandani.
Tuvyombo hapo nini?
Bibi akifika kitandani, umesema ni 25 and above. Bibi akifika kitandani, unamwambia unataka.
Yes.
Sasa si ukisema unataka anakupa. Akikupa within 10 minutes, hiyo story iko haiko. Hiyo chapter umefunga umemalizia.
Yes.
Kumaanisha what wewe umefanya what the wife alikuwa anataka kumalizia nayo. Yaani sio umeingia kwa kitanda, umeambia bibi unataka, akakupa, wewe ukamaliza.
Yes. Yes.
Lakini bibi umemfanyia what alikuwa anataka umalizie. Yaani bibi anataka umalizie na sex. Let me be straight.
Okay.
But before ufike kwa sex, kuna part A hadi F ama H ndio ufike kwa sex.
Which is?
Which is wamama kawaida tu tunasemaga ni jiko. Na wanaume tunasemaga ni tuseme hata meko. Naona? Sasa ukikuja ukiwa meko ni one time unapika. Na sisi wamama we need time. Men hawana time ya wa ladies. What do I mean? Wakati ulioa bibi yako the first month, kuna vitu ulikuwa unafanya.
Yes.
Do you still do them? To be frank.
Maybe nafanya more than that.
KG.
Yes, ama nini watu wangu? Maybe unafanya more kuliko.
Okay, mimi tuseme basi nilipatana na wenye hawakuwa wanapewa enough time to do those things from A to F.
Vitu gani hizi hutaki kusema, unashinda tu umetuzungusha.
Sasa lakini unajua kuna vitu zingine obvious huwezi elezea. Atuseme I used to do this, naanzia hapa na malizia hapa.
Okay, wewe ulikuwa unafanya nini? Wewe sasa wewe yenye sasa bwana zao hawakuwa wanafanya.
Sasa unajua KG, I don't know, some things you cannot be detailed sana sana. Ni za bedroom. Eh?
Hapana, tuambie.
But hapo KG kwa time obvious umeniambia ni watu 25 and above. Naona? So kumaanisha from A to F ndio ufike kwa sex. There is something that is needed in between.
Which is?
For example, kuna huyu dem, and I think last time nilipeana example yake, alikuja akaniambiaje, mimi nimekuwa na husband na for 3 months hajaniguza.
Yeah.
Naona? Unalala na yeye na haufanyi kitu. Sasa huyo dem akaniulizaje, mimi as a wife, bwana hataki nitoke nje. Ngoja, ngoja, ngoja. Bwana hataki nitoke nje. Na kwa miezi 3 tumekuwa the same bed na hajaniuliza anything.
Unaniget?
Yes.
Now huyu akaniulizaje, mwanaume wangu ana expect nifanye nini? And I'm a human being. Sasa mimi wakati huo, wakati aliniuliza hivyo, sasa si nilikuwa kwa rere. Sasa hata nikaona hata sitampea advice. Kaambia kuja.
Nitakufanyia.
Nitakufanyia. Hiyo ndio ndoa ikaisha hivyo sasa. Naona?
So kando na kulala na yeye hiyo dakika 10 yenye umesema ama 20 ama 30, kuna vitu zingine nafaa afanyiwe.
Yes. Na hizo vitu, they're going to comment.
Ndio wewe ulikuwa unafanya.
Ehe, they're going to comment. Kwa sababu obvious, sina kenye mwanaume ako nayo. See, that is obvious.
Yes, of course.
Sina. Na kuulizaje, kama umelala na bibi yako asubuhi, unaenda naye jioni, asubuhi before you go to work, ulifanya kitendo. But ukatoka, bibi akaniita. Kuja ametoka. Na kuulizaje nini hiyo bibi ananiitia?
Jijazie. Enda mfanye hizo vitu kama mnajua.
Bas. Sasa umepata hapo ni sawa.
So now wakati sasa kuna swali maybe mtu anajiuliza. Hizo vitu zenye ulikuwa unafanya washajua ni nini zenye wataenda kujifanyia huko. Na usiende ku practice. Wewe. Kama kuna mahali pa kufanyia usiende ku practice.
Yeah.
Mtu ako like, kai, nitajuaje my wife ni lele ama my husband ni lele?
Hapo ni gumu. Hapo ni gumu.
Na nini?
Huwezi jua. Huwezi jua. Juu most women walikuwa wanasema, walikuwa wananiambiaje, me I only pretend. Nikiwa kwa kitanda na bwanangu, na pretend tu. Si unajua a dame anaweza pretend when they are in the action, but a man cannot pretend.
Oh.
Unanipata? A man cannot, si unaelewa? But a woman anaweza jifanya we are together, but you are not.
Yes.
So most of them walikuwa wanasema, ah, mi nagojaga amalizie.
Oh.
Ah, mi namwekea tu, then akishamaliza mi anatoka tu hivyo tu.
Oh, akishamaliza ni hivyo.
Si obvious kama nakupikia na kupelekea maji bafu ama shower nafua.
Anafua, nyumba ni safi, watoto ni wasafi.
Yani job zote nazifanya. Time niko kwa nyumba in good time.
Ah, yes.
Naona kila kitu ni sawa. Yani wewe kwako mimi ukiniona niko sawa perfect.
Perfect.
Tukienda kwa kitanda nitakupea just hivyo hivyo tu venye unataka. But nakuhesabia madakika utatoka lini.
Lakini ukitoka tu asubuhi simu.
Ama kwa action huyu jamaa siamalize kenye anafanya. Kwa sababu huyu ana fake.
Okay. Anakufeki ili akuridhishe wewe.
Ehe, unajua mwanaume hata nikifake bado wewe utamaliza. But dem hajakuwa satisfied.
Wa.
Hata mwingine atakuwa naye kwa nyumba. Atakuwa atakushikashika nini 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 mwanaume nini. Unaona unajifanya unajua tu utanishika tu kunishika tu. Hautajua kama na feed. Yeah.
Uta pretend.
Yeah, uta pretend tu. So most of them they do pretend.
Kuna watu wanasema internet huwa isahau. This thing that you are saying today. Unajua huyu mtoto wako ataona, mtoto wa watoto wako ataona, wajukuu atakuja kuona. Umeframe hiyo picha watakubeba aje? Wewe kujisema umekuwa lele for 20 years.
I'm happy about it. See, I'm happy about
What if mwingine atakuja aseme acha ni try? Chenye anasema ni nini?
No, in my family hawata try kwa sababu nitakuwa nimefunga mlango, hizo demon nitakuwa nimedeal nazo. Naona? And that is the door. Before nikuje kwa media I said for the almost now 9 years zenye sijakuwa kwa riri, I dealt with myself. Closing the then mtoto nikagoja afike of age in a way that hata nikimwelezea atafanya nini?
I understand.
Mtoto wangu tuseme anaenda 12 years.
Yeah.
Naona? Nilimkalisha chini. Nikamwambia, me as your mom, I was like this for this long. Na nikamwambia lesbian ni kumaanisha nini?
Ni kitu gani huwa ina happen?
It is ni nini huwa ina happen? Ni mama na mama. Unaona? Nikamwelezea from A to Z. Unaona? So mtoto wangu hata akiniona kwa media, hata akiona hii story, anajua everything. Hata sasa tukimaliza hapa ataniona. Hata anajua niko Nairobi na nimekuja kwa show.
So anafuatilia.
Anafuatilia. Na hizo zingine zote amewatch zote.
Ni kijana ama msichana?
Ni msichana.
Oh.
Unaona? So si ati najificha ati mtoto akuja kusema ni hapana. 'Cause right now sasa inaweza onekana kama ni hard. But in few years to come, wakati sasa nitakuwa nimetoa watu.
Utakuwa hero sasa.
Nitakuwa nimetoa watu. Yaani nitakuwa nimetoa watu wengi sana. Unaona? 5 years to come. Maybe hata Mungu atakuwa ameniinua.
Yes. Yes.
Unaona? Nitakuwa Mungu ameniinua, niko na watu like 100 people are mentoring.
Yes. Yeah.
It will be their joy. Unaona? Yenyewe utakuwa nasema shosho yenyewe, shosho sasa si watakuwa naitana shosho na huko nyuma. Yenyewe shosho alikuwa hivi, Mungu akamtoa, akamfanyia, then shosho naye akatumika na Mungu, akatoa hawa. So I know I'm laying a good foundation and a good example to the generations that are after me.
Yes. You need deep.
But what if I kept quiet, I niache the door open, in a way those generations wenye watanifuata nyuma watakuja tu akipita.
You need deep. Yes.
Sasa si nitakuwa nimeachia shetani mwanya?
So wale ndio watasuffer.
Ehe.
Yeah. Kwa sababu ushaenda already.
I opened the door, siku zangu zikafika nikakufa.
Yes.
Wakati nitoka kwa dunia nikawachia shi. So it is good that I have come to the open.
Yeah.
Nimejisaidia, nikasaidia mtoto wangu, my generation and the people wenye wanani watch.
Yes. Now that unasaidia watu wenye wako huko ndani kutoka, umefuatilia wale wenye uliinitiate?
Sijafuatilia kwa sababu cause most of them sina namba zao.
So mtu akikupigia akwambia ameshindwa kutoka anakualika, utaenda?
Yes, hata niko na so many people na mentor sahi.
Au kutoka kule. So these things ni real. Si eti mtu mmoja mmoja.
Kabisa. Ai, na unaona hii simu ni venye siwezi taka tuonyeshane namba za watu ama chats.
Time yenye uko free.
Na wacha nikwambie, unaona families.
Yes.
Oh, there is a, yani kuna shida. Kuna shida. Men are in gayism. Men wamenipigia simu. They are in gayism. Yani uko na mwanaume ni gay.
Kai.
Uko na mwanaume anaigua simu tu na ni bwanako.
Kai.
Innocent uko na teenager na hujui ni gay ni rere.
Na uko nao kwa nyumba.
Uko na katoto ka 11 years, 12 years, 13. Na kwa, especially utu tusichana unaona tuko hapa preteen, tuko na cape, tunavaa wide.
Yes. Hizi manguo baki baki, hizo za kitambo hizo.
Bagi bagi. Hata unaona by the way, wazazi, just the dress code. Kwa sababu mtu hawezi jisema na hawezi jiandika kwa uso. Just the dress code. Watch your kid. Dress code. Dress code na uangalie marafiki sana.
Hapo pia si hii ni
Unaona ukiona tusichana ti 12 years, nakwambia hii dunia hata ni Sodom and Gomorrah.
what?
Nakwambia tusichana ni hivi. Juzi nimekutana na mwingine dem. Yaani kwa especially mashule. Yaani mtu ni dem, yani ni chali dem na ameoa dem. Yaani ile kukaa kabisa, ile kuoa kabisa kabisa.
Kwani dunia inaenda wapi?
Nakwambia ni hivi everywhere. Hata sasa hivi tukitoka hapa nje itakuonyesha.
Oh, wewe ukimwangalia tu hivyo utajua.
Nitamjua tu.
Itabidi tumetoka hivyo tumetembea tembea uniambia hao wawili.
Nitajua.
Kwa mimi sijui.
Nitajua. And that is why nilisema sitaogopa. Let it, yani, wacha ikue ikue.
What is your mission in this world now?
My mission, hata niliambia Mungu, hata kama sita rescue any other person, let me go for the young people.
Yeah.
You see the young people, nikuulize, unaona drugs zikikuja, zinakuja kwa kina nani?
Yes. Young people.
Young people. Haya, homosexuals ni akina nani?
Young people.
Wenye wanafanya masturbation, young people.
Yes.
Yani mwenye ana watch porno, a young person. Yani a young person amekuwa yani kichwa, yani amejazwa demons, demonic, yani demons zinataka tu young people. There is a generation, there is a generation that has been targeted by the devil.
Amechafuliwa kichwa. Yes. Okay. Yeah.
Kwa sababu sahii ukienda kwa hizi vikombe za changa changa utapata young people.
Kwa mihadarati, young people.
Yes, ni young people.
Gay young people.
Yes.
Criminal young people.
Yes. Ukienda prison, yani prison kumejaa vijana.
So it's like the devil mission yake ni ku finish young people, young generation.
Yes. There is a generation hapa inapotea. Unaona hapa? Sasa sisi tumetoka kwa that generation.
Yeah. Si tumetoka. Yes.
Yeah, tumetoka, si ndio?
Yes.
Na kuna hii generation iko nyuma yetu hapa inaitwa Gen Z.
Yes.
Gen Z wanakuwa fought day in day out. Si nikwambia last time nilisema kuna mbaba aliniambia ako na familia, ako na Gen Z. Lakini hapendi wanawake na ako na bibi. Anaendaga kwa boys, not men. Kuna tofauti ya a man na boys.
Na boys. Kumaanisha ni young men.
Boys ni hawa wa high school.
Kai.
Those are boys. So we umetuma mtoto shule, lakini kuna mbaba ako na nywele ya white anatafuta huyo mtoto wako.
Si mtu.
Si mtu.
Kai.
Si mtu naye anabaiwa kila kitu.
Unadhani ni umaskini, ukosefu ama what is lacking in the world?
It is not lacking. Kwa sababu hata sisi tulikuwa tunaenda bila viatu. Kuna mtu alikwenda si mtu ati kwa sababu hakuwa na kiatu. It is a demonic spirit. Hata the Bible says in the last days watu wata forsake the normal way of doing sex.
Yes.
In the book of Timothy, watu wata forsake the normal way of doing sex.
Yes.
They will turn to each other, meaning same sex. Mimi nianze kutamani mama mwenzangu, waanze kutamani mwanaume.
Shindwa.
Unaona? So it is a demon that is, yani iko everywhere, ina hover everywhere.
Yes.
Especially nilikwambia from how wako shule grade 6 to grade 9.
Yes.
High school and campus. That spirit inakuwa imedominate.
Kwa mashule.
Last time nikasema 90% ya homosexuals, all genders, wanaanzaga shule. 90% ya homosexuals ni shule.
Yes. Yeah.
Unaona hata ukifanya interview 90% watasema nianza form 2, nianza form 1, nianza form 2, nianza form 1.
Yes.
Hapo. Then akishaanza hapo, hey, bas.
Hakuna kustop. Because once that spirit ime enter, ni hivyo.
Non-stop. Bas, ni hivyo. Uniambie, meaning kuna generation haitazaa. Na ikizaa watu watakuwa less.
By the way.
Na marriages hakuna. Kwa sababu watu wanaitisha rights, gay rights. Yeah, wanaitisha.
Na wanapewa siku hizi.
Na wanapewa.
My God.
Now, nikuulize nani KG, ni nini kitanifanya I keep quiet when our kids are getting lost? We have to sacrifice life, death, lakini to make sure we save our kids.
Nothing. Yeah. Yeah.
That's why I'm not ashamed. Nitatoka na nilisema nitaongea na Kizungu kifike mwisho, ni Kiswahili kifike mwisho, ni chape Gikuyu kifike mwisho
Yes. Kikuyu. Mungu akikupa lugha ingine unaongea nayo pia.
kabisa. I will talk it and I will talk it to the whole world.
Yes.
Na I will expose this demon without fear. Kwa sababu nisemaje, this is not a tabia venye watu wanasema, ni tabia baya.
Yes.
It is just a habit. Ati mimi najisikia tu na kuwa attracted to my ati I was born, si, we are not born like that.
Eti kwetu tuko hivyo.
Hakuna mtu alitoka kwa tumbo ya mamake akiwa na those demons.
Okay. So unasema kuna mama pale nje ametoka job ama alienda job asubuhi, mtoto akaenda shule. Kurudi, amerudi, amevalia kakofia na nini, akitoka jioni jioni ameenda kumingle na kabibi kenzake.
Yes. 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 Na wasichana, wazazi angalieni wasichana. Wasichana ukiona tabia ya kwanza kuvaa, hao watu hawavagi ati umama. Unaona hao rere, haezi vaa umama.
Fitting, fitting.
Haezi. Anavaga hii unaona majacket, ma t-shirt, yani ni mspoti,
Kitrosa kingine kiko huko.
macape, yani unaona tutabia toka uboyboy, uto tutabia.
Hii inakuanga ni ku hide yourself ama inakuwa ni nini?
Kwa sababu we uko boyboy, but unaficha, we ni dem, uko boyboy na unataka kujulikana, yani uko hapo katikati. Unaona unaficha white, white haifichiki.
Oh. Oh.
Unaona? Then usiku ukitembea utapata yani kuna tuwili niliona. Hii, Jesus. Hatunakata form 2. Wako stage wanaachana. Ili tu wanahagiana, hawataki kuachana. Wanahug, wanasikia I'm so attracted.
Yeah.
Unaona amemshika tena. Yaani hawataki kuachana.
Kai.
Yaani kwa basi kila attention ya stage, watu wote attention ni hapo. Juzi ni asubuhi nilikuwa kuna place nilikuwa natoka kesha.
Yes.
Nikapata madem wa sita 2 2 2 2. Wote ni mariri wanatoka kwa pombe.
Where is the church ikikuja kwa vitu kama hizi?
Sorry?
Where is the church? Ikifika mahali kaa hapa, kwa sababu hapa sasa ndio inafaa kanisa iingilie.
First. Now first, nimekuwa nikisema, and this is my message to our pastors, our bishops.
Yes.
First, hata the Bible says huwezi toa kinaitwa yani huwezi toa ehe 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 bas, exactly what is happening.
Kipanzi kwa jicho lako, kwa jicho la mwenzio, kama uko nacho kwa jicho lako, anza na yako.
Kama kutoka hapa juu pastor anatoka lodging, anakuja kwa altar, ana preach. Kama pastor uko hapo, yeah, pastor kama uko hapo, mama kanisa akona miba yake.
Lodging.
Haya, mwanakwaya akona miba yake. Haya, kuna praise and worship, side chick.
Saidi chiko wako.
Now let me ask you, how do you expect that church kukosa shetani?
Hapa ameingia na nguvu yote.
Sasa kama pasta mwenyewe amefungua mlango, mbona shetani asiingie? Na acha unaona saa hii few pastors, I love church and myself I preach, but few pastors are walking with God. That is the danger, that is the danger that is there.
Out of 100? Out of 100?
7, 30, 30, 30.
Yeah. That ni kidogo.
Kwa sababu 90 wako kwa Illuminati.
At 90.
Yes, no, 50, 50% of pastors wako na uchawi kanisani.
50.
Now, we are going to talk this truth. We are going to talk naked truth.
Yes.
Hakuna kuficha. Na nilikwambia Gideon aliambiwa na Mungu, if you know you are fearful, go back.
Yes.
The point tumefika, if you know you are going to be used by God, eka fear kando. Even if you are going to go to the grave, hata kama utazikwa, let it be.
Heru kufa ukipigania Yesu.
Mimi nakwambia nitapigania, even if it will mean death, let it be.
Unajua kuna wanafunzi wa Yesu walikufa wakiwa wanahubiri Injili.
Yes, let it be. Kwa sababu ya nini? Na mnataka nani afuate Mungu? Yaani mnataka nani? Mungu, mnataka Mungu atumie nani kupasa sauti? Let me tell you nani, KG. Wakati nikuja kwa media, nilichapwa sana na comment. Haya, okay, mimi huwa sisomi comment because I don't care what you say.
Yeah.
I'm so focused to kuangalia side.
Yeah.
Ati nani alisema. I don't care who says who what. A witch doctor akikuja kwa media auze sera zake na aseme kama unataka nguvu za kiume umfuate, anakusaidia na namba yake.
Yes.
That portion kama unataka umfuate, ehe, anapeana namba ya.
Rudisha mali.
Ukiangalia comment hakuna matusi.
Wanasemanga uko wapi? Unapatikana wapi?
Good. Haya, toka mtu wa Illuminati, Freemason. Mimi mtu anakuja anasema mimi ni wa Freemason na niko na pesa. If you are there, don't suffer. Ndio hii namba yangu nitafu.
Nitafute.
You will not see a comment.
Inbox.
Ehe, inafanya nini? Hakuna comment ya matusi. When you come here you talk about God, the true living God.
Yes. Yes.
Matusi naja. Unanipata?
Yes.
When you say we ulikuwa rere more than 20 years, Mungu akakutoa, nao unatoa wengine kwa shetani, watu
Wanakupiga vita.
wanakupiga vita.
Na ni hao hao tu lele ndio wanapiga vita.
Now let me tell you something. Wacha sasa na vita ya media, hata physical. Hata mtu anitafute. Nakwambia KG, na siongei nikiwa chini ya meza. It is in the open. I will preach this gospel to the end.
Yes.
Sanity must come back to church.
Yes.
Sanity must come back to church.
Yes.
Hakuna pastor, we pastor unatoka lodging, then you come una hold mic. Your days are numbered.
Yes. Wewe unatoka kwa Bwana mwenyewe na unakuja unatuimbia hapa haleluya.
Yani umejaza watoto kanisani na unataka kanisa igrow.
Na ni watoto wako wako hapa.
Na ni watoto wako wako hapo. Yani church ni ya familia.
Wewe unajua hapo wewe ni praise and worship, wewe ni keyboardist and you are a gay.
Hii ni moto. Yes.
Acha hiyo tabia. Toka kwa wickedness.
Chenye nasema ni ukweli kwa sababu unapata hata sisi wale watu ambao tunafanya hizi content, unapata zile zina ile side ingine mbaya, zinaochua zinafika millions nini. But sasa kama hii hamtaki. Na hii ndio itawasaidia.
Yes. Hawatasoma na wenye watasoma watacomment matusi. But wacha nikwambie kitu moja. If you see people backing you up, we hauendi anywhere.
Yeah. If you see people
Yani wanakupigia makofi. Acha nitumie hiyo. Yani tuseme
wanakupraise. Huyu ni ule msee.
ukiona ati mzee ndio huyo amekuja kwa media, akukuja mtu watch. Ah, sasa wewe hakuna kitu unasema. If you want to know you are saying something, angalia comment. Kuna mtu anaashwa. Kuna mtu ameumwa. Unaona? Na we are going to preach this gospel to the end.
Yes.
Tuta sanitize.
Unaona in future ukiwa pastor ama ukifungua church.
Sijai kuwa na vision ya kuwa pastor.
Okay.
Sijai kuwa na vision ya kuwa na church.
Okay.
My vision, it is to be a missionary.
We ni mwalimu.
Yani kwenda everywhere.
Enter.
Is everywhere, everywhere.
Yeah.
Kama sasa nimetoka, before nikuja nitoka meeting ya pastors.
Okay.
Niliitwa Baptist Church Mombasa. Kuna mtu aliniwatch hapa kwako anaitwa Bidha, akaniambia niende ni talk to the pastors.
Okay. Okay.
I talked to pastors na I got opportunity ya kuenda other meetings.
Wow. Okay.
Yeah, many, many meetings next year. Conferences, seminars, nimeitwa sana.
So kumaanisha next year ushikiki.
Next year sishikiki.
Iko full.
Yes. And my message, nitarudi kwako lazima.
So kumaanisha wewe hutaki kuja huku tena. Itakuwa nakutafuta ni nani KG? Ningoje hiyo mwaka ingine.
My message to the world,
Yes.
we must return to God. That is my message, my only message yenye nitapreach kwa media zote.
We must return.
We return to God. Kwa sababu kuna venye unaweza kuwa umeokoka as a pastor, as who.
Yes.
Uko kwa Mungu, yes. But unajua kunao disciples wa Mungu wenye wanafuata Mungu wamejitwika msalaba. They are following Christ. Na kuna those believers wako tu. Mimi ni wa kanisa, niko tu. This is kuna this song, it says that I have decided to follow Jesus. Naona?
I have decided to follow Jesus.
Yeah.
I have decided to follow Jesus.
Wacha nikwambie KG, this life you should not take it for granted.
Do you feel like God alikupitisha hizo vyote ndiye akuja akutumia as a vessel to win souls to his kingdom, to his kingdom?
Atuchezee life. Yeah.
I mean, ilifanyika by mistake.
Hapo kwa mistake hapana.
Okay.
Yeah, anaweza sema it's God.
Okay.
Yes.
So uliserve the devil, na sasa una serve the living God.
Yes.
So it's like God alikuchukua and to serve the devil, ndio ile siku utatoka utakuwa na tamani ya huko.
Kabisa, kwa sababu saa hii nilifanya hivi. Uko na nikatoka na nikatoka kabisa, kabisa.
Ulinawa. So sasa unaenda schools, churches, wapi na wapi na wapi, centers.
My institutions, yani everywhere, everywhere.
Yeah. You are ready. Sasa ukiitwa America utaenda.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Watu wa America mnangoja nini? Mbuku nini ndege hapa?
Kuna jamaa alinipigia hata ni watch, ako California, aliniwatch tu kwa hizi show.
Yeah.
Akaniambia sasa what you are doing ni unafanya vizuri. 'Cause California place yenye yako watu wanaoana same gender. Yaani huko ati si chini ya maji ati kujificha.
By the way, niko na request. Niko na request na hata kama umebukiwa sana, si utafute tu time tukuja tuongelee tu the marriage between the same gender in church, the effect or how the church have turned into, I don't know if tutaiweka, but imagine pastor anashikanisha mwanaume na mwanaume kwa madhabahu,
Wow. Yeah.
mwingine mwanamke na mwanamke kwa madhabahu, man na mwanamke kwa madhabahu. Then you are like, bado ni church. Utakuja na hiyo topic, utakuja nayo.
Yeah, exactly. Yeah.
But sasa mtu ako like, ako kwa njia finyu pana, njia pana ni hiyo, ako in a corner whereby ana feel Kama hawezi okolewa leo, yeye anazama. Utamsaidiaje na atakupata aje?
Nataka huyo mtu anitafute.
Atakupata aje?
Naweza mpea namba yangu anitafute, cause by the way, hata before I give out my number, KG, watu wamenitafuta sana.
Okay. Yeah. Okay.
Kuna watu na mentor individually, kama mzazi ananiita, kuja niko na mtoto, kuja individually niende nimuone.
Oh, manyumbani, homes.
Yes.
Okay.
Then very soon kuna place this easy side za Mathare, kuna reri wengi sana, a very big group. So very soon I might be starting something.
Oh.
Kama unataka kutoka, utakuwa una join that. Nataka nianze teachings.
Like ka group fulani.
Yes, ka group somewhere. Na nikuwe na specific day of meetings.
Ah.
Kama unataka kutoka, you come and attend the meeting for the teachings. Yeah, si deliverance atitapika, atirusha miguu na nani, mko wangapi, hapana.
Oh. Toka.
Si hizo, we sit, we talk, we share the word of God.
Yes.
Do you know nani KG? It is not my work to set people free. You share the word of God and let God do his work.
Yeah.
That is my nataka tu nianze something that if you feel unataka kutoka, utakuwa unanitafuta, nakwambia kuja nini in a certain place.
Hizo meeting kama hao watu watakuanga free kuonekana kwa kamera mkiongea nini, tuko part of you, tunakuja.
Tuko na meeting. Yes.
Yeah, tuna go live.
Yeah. We do it.
Yes.
Na and like sasa niko na watu kaa 100.
Okay.
Niko na watu kaa 100 and very soon nita nini, we are going to meet, cause nataka sasa si kufuata mtu, nataka wanifuate.
Yeah. Yes.
We come sit, tukuwe na session. You can ask a question hata kama uko, tuseme uko kwa rere, hujatoka, we ni gay, hujatoka, and you want to attend the meeting, you can attend the meeting.
Yes. Okay. Okay.
Yeah, you know, unaweza nini, in the course of time someone can change.
Yes.
Someone can change. Then this is the key. Me, I'm a human being. I cannot deliver you. Naona? That's why when we meet, tutakuwa tukishare the word of God.
Okay.
Na in the course of sharing the word of God, God himself will work things out.
He will deliver you.
It is, yeah, it is God to do his. Usifanyie Mungu kazi ati tapika.
Wacha Mungu ajifanyie.
Usitapikishe mtu. Let God do his work. Let get the people seated. Yeah, pray together, share the word. Then you have a talk.
Wow.
Wenda nyumbani. Then the Spirit of God will work things out.
Yes.
Yes.
Wow. Hiyo ni very powerful.
Don't tire yourself. Ati tire yourself, ati tapika, ati inama, ati scream. No, it is simple. God's word.
Si ya kuchokesha watu.
Then the Spirit of God work.
Yeah.
Yes.
The way God delivered you. So the same way unataka pia wakuwe delivered.
Yes. Yes, yes.
Si ya kureceive kusukumanishwa pepo.
Yeah, sio ati ya kutapika na nini.
Unasukumanisha mtu anaanguka leo anatapika na kesho ako huko.
Because you know what? Na nimekuwa nikiambia wazazi, hata ukiona mtoto wako, kwa sababu kuna mzazi alinipigia simu, akaniambia ati kuna daughter yake amekuwa forsaken na the family, the sisters and the brothers, kwa sababu yeye ni lady.
Wow.
Unaona? So nikaambia, na nimekuwa nikiambia mzazi, don't be harsh.
Yeah.
Unasiwe mtoto wako, don't be harsh. Huyu mtoto anataka kurekebishwa pole pole.
Yeah, with love.
Yeah. So nataka wakuje na urudishe na love. Si ati wewe toka, ati kuna shetani nini, naona?
Wow. You have a good plan.
Yes.
Ah, hiyo tuko pamoja. Hiyo tuko hapo. So penye watakupata wapi?
Okay, for now, wacha nitafute kwa simu 0721 88 75 17.
Rudia.
Nirudie 0721 88 75 17.
Yes. Yes.
Naitwa Ruth.
Hiyo namba pia nimeipin kwa comment. I don't pin numbers kwa comment, but hii tutaipin. Sawa? Kama uko na haraka chukua kwa comments, hiyo namba iko pale. Ndio hiyo hapo chini penye tumepin link ya hiyo video ingine. So nimeshukuru sana Sister Ruth for coming. Ani nina appreciate sana. And also I thank God for you. Because kama sio wewe hatunge win ama hatungesaidia yule mtu mwingine. Also kwa kukuja tu hivi tu kwa media, Kuonekana. Kuna mtu anasemanga nifiche face, mi niongee tu huku ikionekana. But wewe ama mwingine anakuambia chukua, mi niangalie huko, niongee wakiona huko. Hiyo usaidii. Hausaidii. At least unamuona vile Mungu amemuosha, amemtengeneza, zenyewe unaona Mungu anaweza badilisha na kutengeneza na kuoshe. So make sure you follow her, you call her, at least mkaweze kushare the word of God. Also, she will help you to come out from that demonic gayism or lesbian thing. So, sister, thank you so much for coming. God bless you sana. Also, I want to say thank you so much for always, always tuning in. Niko na director yangu Van Enomiso Mtindi anasemaje? Lanju unaweka kwa hiyo nambari ambayo amepeana hapo na utabarikiwa sana. Bye bye, see you.